Jana walinipa zawadi kwa swali lako, walinipa zawadi baada ya mechi. Yule ameniambia ni mtumishi wa Mungu, alifurahi na kazi ambayo tunafanya kwenye timu na amefurahi kwa mechi ya Nigeria, ile goli mbili nilifunga kule, ndio alisema hawezi unipa hela, kanikabidhi mbuzi.
Inaongeza kitu kwenye career yako ya mpira na kuendelea kufunga Young Africans?
Nadhani nishapewa zawadi nyingi, zawadi ingine ingine watu hawaongelee, lakini zawadi ambayo watu wanajua ni mbili tu. Kwa hiyo ni vitu ambayo vinanipush kuendelea kufanya vizuri.
Tunaelekea kwenye mechi dhidi ya Marumo hapa Benjamin Mkapa. Tueleze nyie kama wachezaji sasa maana
Tumerudi leo, nadhani tumechoka. Leo tunaenda nyumbani kulala, kesho tunaingia kambini njoo kujiandaa kwa mechi ya Jumatano.
unadhani mchezo mgumu mwingine tena kwenye shirikisho?
Ni mchezo mgumu kwa sababu nusu fainali haiwezi kuwa mechi rahisi. Yaani ni mechi ngumu na hivi tunaanzia nyumbani kwetu, tutajitahidi kufanya vizuri njoo ya kwenda fainali.
Uliahidi utafunga robo finali na ukafanya hivyo dhidi ya Rivers. Nusu finali hii hapa. Unawaambia nini mashabiki pengine ukascore tena?
Yaani wao waendelee kutusupport, endelea kutusupport kwa sababu hiyo wakati tumefika ni tunahitaji support ya nchi, support ya kila mtu. Kwa hiyo wao waendelee kutusupport, watuombee na Mungu, nadhani kila kitu kitaenda sawa.
Mmebakisha alama tatu tu mtangaze mabingwa. Unajisikiaje ukiwa Young Africans mpaka sasa? Mechi zimebaki 4. Unaiona nafasi ya kuvaa tena taji na
Nadhani tunatamani tena kuchukua tena ubingwa kwa sababu tumepambana season nzima na kwa sasa hivi tumebaki na mechi tatu na tukifunga mechi ya Dodoma tayari mabingwa, na ile ni chance kwetu, nadhani hatuwezi kuipoteza. Yaani ile mechi ya Dodoma tutaicheza kwa nguvu sana, jua ile mechi mbili itabaki ya Mbeya tukue hatuna pressure. Kwa hiyo
waite mashabiki kwa Mkapa.
yani Jumatano ni Jumatano ya kihistoria ya nchi, ya club, ya vitu vingi sana, na mimi mwenyewe binafsi nadhani waje kwa wingi bado watusupport, na sisi wachezaji wao tutapambania timu yetu ndio kupata matokeo mazuri.